Mimi naweza nikawa na mtazamo tofauti kidogo.
Mm.
Kwanza nilizungumza juzi juu ya profile ya aina ya mechi hizi za Simba na Yanga. Kwenye miaka ya karibuni tumeshuhudia Simba na Yanga Kigoma.
Mm.
Sawa.
Mm.
Yaani ukiacha uwanja wa Mkapa kwa miaka ya karibuni Kigoma na Mwanza CCM Kirumba.
Mm. Kigoma, Mwanza, nusu fainali msimu uliopita. Mm.
Sawa. Ukiangalia games zinazochezwa uwanja wa Mkapa, ile mechi ya Simba na Yanga ya Mkapa, mechi ya Simba na Yanga Kigoma, mechi ya Simba na Yanga Mwanza na Tanga, kuna tofauti gani?
Mwanza na Tanga jana. Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Achana hiyo mechi hiyo, tuache mechi ya Simba na Yanga. Simba akiwa anacheza mechi zake kwa Mkapa na Simba kwa hizo mechi za ligi za kawaida, akiwa anacheza na Coast Mkapa, Simba na Coast Mkwakwani, Simba na Mbeya City Mkapa, Simba na Mbeya City Sokoine.
Za kawaida. Tanga Sokoine.
Sawa.
Mm.
Kuna tofauti gani ambayo umeishuhudia?
Nafikiri mara nyingi wakiwa mkoani Simba wanapiga mipira, wanatumia mipira mirefu zaidi.
Mipira mirefu, hawachezi possession game, umeelewa?
Yes, kama ambavyo ndo tunafahamu ndo utamaduni wao.
Utamaduni wao. Umeizungumza vizuri. Kwa hiyo viwanja vingi vya ugenini, sawa, vina walazimisha Simba kucheza staili ambayo inaendana na mazingira ya viwanja hivyo.
Mm. Hivyo.
Kwanza uwanja wa viwanja vingi vya mikoani vina sura mbili. Ya kwanza ni ile nini dimension, umeelewa, kwa maana vipimo
Mm. Vipimo.
ni 50 kwa 100 ambao ni vipimo vya zamani, upana mita
Mm. Mm. Upana 50, urefu 100.
100, si ndio?
Mm.
Na ukija kwa Mkapa pitch size yake ni 105 kwa 68 ambao ni standard
Kwa 60. Mm. Mm.
dimension ya viwanja vya kisasa.
Mm.
Kwa hiyo manake huu ni mpana, yani ni uwanja mkubwa, pitch size yake ni kubwa.
Mm.
Kwa staili ukirudi kwenye staili ya uchezaji ya Simba ambao ni possession game na pasi za chini chini, manake unawapa room ya kuweza kutanuka, si ndio? Na kupiga pasi nyingi na kutengeneza nafasi, na ndio maana kama ukifuatilia Simba inafunga magoli mengi uwanja wa Mkapa. Ukiangalia idadi ya magoli ambayo Simba imefunga kwenye ligi msimu uliopita, imefunga magoli mengi.
Mm.
Angalia zaidi ya robo tatu ya magoli imefunga kwenye uwanja wa Mkapa, na magoli machache sana imefunga kwenye viwanja vya mikoani.
Kapa vya mikoani tunasema.
Kwa hiyo itakupa picha ya kwa nini.